Ni katika mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara, Rais Samia anaeleza changamoto katika ulipaji kodi na jinsi serikali inavyoshughulikia changamoto hiyo.
Kabla kikao hiki niliita baadhi yenu wafanyabiashara juzi tarehe 27, nikakaa na kusikiliza kuna nini upande wenu, na suala la kodi lilijitokeza kama ndio suala kubwa kuliko yote. Sasa katika kushauriana na serikali yangu tumekubaliana pamoja na kamati zenu za TNBC, lakini serikali tutakwenda kuunda kamati itakayopitia sasa mfumo mzima, yani tax administration, kuanzia sera, sheria, jinsi zinavyotekelezwa. Na wakati mwenyekiti, mwakilishi wa mwenyekiti anazungumza, anasema hotuba yake, aliibua tena jambo jingine na tukanong'ona na katibu mkuu kiongozi kwamba hilo nalo liende likatizama.
Swala la mifumo serikalini kusomana nalo akaendelea kulisisitiza.
Hivyo nitumie jukwaa hili kuikumbusha wizara kuhakikisha kwamba lile agizo langu la kuhakikisha mifumo inasomana ifikapo mwezi Disemba 2024 liendelee kufanyiwa kazi. Vile vile mfanye ufuatiliaji kuhakikisha mifumo yote mipya inayotengenezwa nayo inasomana na mifumo iliyopo.
Kilio cha wafanyabiashara kuhusu kodi kinaelezwa na mwakilishi wa sekta binafsi Ali Amur.
Baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba wafanyabiashara mwaka uliopita. Wafanyabiashara wengi wamelalamika kuhusu kufungiwa akaunti zao za benki, kuchukuliwa fedha zao bila utaratibu sahihi na kufungiwa kwa mashine za EFD. Vitendo hivi havina tija, kwani vinatia doa mahusiano kati ya wafanyabiashara na TRA. Hali hii inatokana na mapungufu katika usimamizi wa utekelezaji ya sheria ya usimamizi wa kodi sura 438 Tax Administration Act Cap 438 na hasa matumizi ya kifungu cha 67 cha sheria inachotoa utaratibu wa kisheria wa matumizi ya hati ya wakala ya walipa kodi, yani agency notes.
Hatua hiyo iliyoelezwa na Rais Samia, lengo ni kuhakikisha nchi inakuwa na mfumo mzuri wa ulipaji kodi ili mbali na kuondoa malalamiko ya wafanyabiashara, ukusanyaji wa mapato nao uongezeke.